Ni kwa sababu ya ushindi wako wa rohoni. Maisha unayaendesha, nguvu unazotumia na kila unachofanikisha ni kwa sababu ulimwengu wa roho kuna namna ambayo umeshinda. Maisha ya kila mtu huwa yanaamuliwa na ulimwengu wa roho. Wewe ni nani? Ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Kwenye Biblia kuna wana wa Sikewa walienda kuombea mtu mwenye mapepo. Walipofika pale wakaanza kuiamuru yale mapepo, wakasema kwa jina la Yesu, yule Yesu anayehubiriwa na Paulo, tokeni pepo. Biblia inasema yale mapepo yakawauliza. Kwanza yakasema, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, lakini ninyi ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mnatuamulisha ninyi ni akina nani? Biblia inasema mapepo yakawalukia na yakawapiga, yakawachania na mavazi yao waliokuwa wamevaa. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho wao hawakuwa na mamlaka yeyote. Mtu yoyote anajigamba kwa sababu ulimwengu wa roho anajielewa yeye ni nani. Tumeelewa watumishi wa Mungu? Na vita vyetu vyote tunavipigana kwa namna ya nini? Ya rohoni, sio ya mwilini. Na ndio maana mtu yoyote anayeweza kupigana vita kwa namna ya rohoni, huyo ni hatari. Siku moja nikawaambia, akiambiwa watu wa Igudija wachague aje Mwakinyo aliyeshindikana kwenye ulingo wa ngumi ahamie Igudija, au aje mchawi mmoja wa Sumbawanga ambaye wamemshindwa wote wa Sumbawanga wakaamua kumfukuza. Sasa wamewekwa, mchague mmoja wapo. Yaani kabibi kamoja ambako kanatembea na fimbo, kamechoka fulani yani, sawa, kakawekwa pale na akawekwa Mwakinyo, mchague mmoja. Wengi mlisema aje Mwakinyo, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengi mlitamani aje nani? Kwa sababu gani? Anayepigana kwa ulimwengu wa nyama sio tishio, lakini anayejua kupanga vita kwa namna ya rohoni ndio nini? Ndio tishio. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Wangapi wameanza kuna sanaa kidogo? Hili somo tulilonalo ni somo gumu sana, sio somo jepesi, linahitaji utulivu. Niangalie muda vizuri, okay, angalau dakika 40 au 43, 45 hapo. Kwa hiyo ni somo linahitaji utulivu, utulize akili zako vizuri. Usipotuliza huwezi ukaelewa, maana kidogo ni somo gumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukasema inapaswa tuelewe mambo yote kwa pamoja, kwamba tunaposema kupigana ulimwengu wa roho, ni nani anayepigana ulimwengu wa roho? Tukasema mtu amegawanyika katika makundi makuu mangapi? Matatu. Kundi la kwanza, mtu ana mwili, pia mtu ni roho, na pia mtu ni nafsi. Tumeelewa? Ili tuweze kujua utendakazi wa rohoni, maana tumeambiwa mwili hauwezi kupigana vita. Sasa kama mwili unazuiliwa usipigane vita, na tunaambiwa tupigane katika ulimwengu wa roho, ikabidi tumfuate mtu wa rohoni, tumuelewe mtu wa rohoni ni nani. Tumeelewa watumishi wa Mungu? Tukawa na mada inayosema kwamba tupate kuvijua vitu hivi vitatu kiundani zaidi, kwamba mwili ni nini, roho ni nini, na nafsi ni nini. Tuchambue kitu kimoja kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ukitaka kulielewa jambo lazima ulifuate kiundani zaidi, ili tunaposema kaa rohoni ujue rohoni ni wapi. Maana kuna saa tunasema anza kupigana kwa namna ya rohoni, mtu anawaza napiganaje kwa namna ya rohoni, mwingine anaacha na kuomba, maana haelewi kwamba kwa namna ya rohoni kivipi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watumishi wa Mungu. Amina. Tuliangalia mwili wiki iliyopita, tukaangalia asili ya mwili ni nini, chimbuko la mwili ni nini, mwili ni nini, matendo ya mwili ni yapi. Tuliangalia kiundani sana, tukaangalia kwa namna ambavyo Roho alitujalia. Lakini leo tunataka tuangalie roho ni nini au roho ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tuangalie roho ni nani na asili ya roho ni nini. Andika tu kama unaandika. Roho ni nani na asili ya roho ni nini? Halafu Mungu akitupa neema, wiki nyingine tutaangalia habari ya nafsi. Na baada ya hapo tutakuwa na majumuisho, yaani tutakuwa na somo la majumuisho kwamba utendakazi wa roho unavyoweza kushirikiana na mwili, utendakazi wa roho unavyoweza kushirikiana na nafsi. Lakini leo tutaangalia roho ni ipi au roho ni nani au roho ni nini na asili ya roho ni ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tunataka tuangalie pia chimbuko la roho. Kuna tuliangalia chimbuko la mwili, tukasema asili ya mwili ni mavumbi. Tukaangalia pale mbele anasema na katika mavumbi mwili utarudi. Lakini tunataka tuangalie asili ya roho ni nini? Kitabu cha Mwanzo, maana Mwanzo ndo kuna kwenye uumbaji ndo tunapopata vitu vingapi? Vitatu. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anaposema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, maana yake mtu aidha mwili tunaona ukafinyangwa ukakaa katika sura ya sanamu. Huu mwili ukawa hauwezi kujisikia wala ile kunusa, kuonja na vitu vingine vile havikuwepo katika mwili, lakini Biblia inasema Mungu akapuliza pumzi ya uhai katika mwili. Maana yake ile pumzi ya uhai ndiyo roho ambayo Mungu aliweka ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba mwili ni nyumba ya roho. Kuna hatua mbili hapo usielewe. Kuna Roho Mtakatifu na roho ya mtu. Umeelewa? Kwa hiyo katika mwili Mungu akaweka roho au akapuliza pumzi ya uhai ambayo ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma anasema mtu akawa nafsi hai. Habari ya nafsi leo sitagusa sana, nitagusa habari ya nafsi, pengine Mungu akitupa neema nitakuelezea nafsi ni nini na matendo ya nafsi ni yapi, nafsi inatendaje kazi, nitakuelezea. Lakini leo nimebarikiwa nikushirikishe tu kwa habari ya roho kama roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo inatuambia roho yetu asili yake si katika mavumbi, si unaelewa? Roho iliyo ndani yako au wewe kwa umbo la roho, asili yako si katika nini? Si katika mavumbi. Asili yako ni katika Mungu, kwamba Mungu alipuliza wewe ukawa ndani ya mwili na mwili ukatokea kitu kinaitwa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mguse jirani yako kwenye bega, mwambie tikisa kichwa chako vizuri. Mungu akusaidie na akupe neema. Kwa hiyo roho wa mtu, sawa? Roho wa mtu ni mtu kamili kwa umbile la roho. Si unaelewa? Yaani si kwamba roho yako haina mikono, si kwamba roho yako haina kinywa, si kwamba roho yako haina miguu. Roho yako imekamilika kabisa. Lakini changamoto ni kwamba kwa namna ya macho ya nyama hakuna mtu anaweza akaiona roho yako kwa namna ya macho ya nini? Ya Nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukawekwa ndani ya mwili wako. Biblia inasema hivi kwamba siku ya mwisho au siku ya kuja mwana wa Adamu, kwamba walio makaburini watafufuliwa na kisha walio hai na wao watafanyeje? Watanyakuliwa. Okay? Na kisha tutavishwa mili. Unaelewa hapo? Tutavishwa mili mipya. Soma ni gumu kidogo, Mungu akupe msaada, sawa? Tutavishwa mili mipya. Haisemi tutavishwa roho mpya, tutavishwa mili mipya. Anayevishwa mili mipya ni nani? Ni wewe ambaye ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Roho ina ni umbo kamili la mwanadamu, lakini lililo mfano, yani ambalo halionekani kwa macho ya nyama, lakini ni umbo linaloonekana kwa macho ya rohoni. Na ndio maana Biblia inasema Mungu wetu ni nani? Mungu wetu ni roho. Maana yake Mungu tunamuonaje? Tunamuona kwa namna ya nini? Ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Nimesema andika, roho ni mtu aliye na asili yote ya Mungu, pia katoka kwa Mungu. Kone andika, roho ni mtu aliye na asili yote ya Mungu, pia katoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposema mkono wangu umeumia, unaelewa unachokimaanisha? Yaani ni kwamba mkono wako umefanyeje? Umeumia. Maana yake wewe sio ule mkono, ila mkono uko kwako na umepata majeraha, ila wewe uko ndani. Kuna mahala Biblia inasema mtumainie Bwana Mungu wako, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Amen.
Tunapogusa neno la akili, maana yake tunagusa nafsi. Maana yake kwamba vitu vyote vilivyomo ndani yako wewe ndiye mwenye kuvicontrol, ambaye wewe ni mtu roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kitabu cha Warumi 8 mstari wa 13 hadi 16. Mstari wa 13 hadi mstari ule wa 16. Biblia inasema, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyafuisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Ukiangalia kwenye Biblia anaposema kwa kuwa hamkupokea roho ya utumwa, hakusema kwa habari ya Roho Mtakatifu, ila ni wewe mwenyewe. Na anasema na kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa, roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba, kwamba ili tuonekane sisi ni wana wa Mungu na tunajua Mungu ni roho, alituzaa kwa namna ya roho, maana yake na sisi tu roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Kama baba yetu ni roho na sisi tu nini? Tu roho, lakini roho iliyowekwa ndani ya mwili. Tumeelewa watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 16 anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa nani? Tu watoto wa Mungu. Roho mwenyewe anaposema neno roho mwenyewe anatumia Herufi ile kubwa. Niliwafundisha, ukisoma ukakuta kuna roho ile inaanza na herufi kubwa, maana yake ni roho wa mbinguni au roho wa Mungu. Lakini unaposoma neno roho inaanza na herufi ndogo, maana yake angalia mbele kinachoendelea ni nini. Ukikuta inayoendelea hadithi inamhusu mtu, maana yake ni roho ya mtu. Ukikuta mbele inahusu mizimu, maana yake ni roho wachafu. Anaposema roho mwenyewe hushuhudia ndani ya roho zetu, maana yake ndani yako kuna uhakika na uhalisia ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu katika namna ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu chapa makofi kwa Yesu. Katika namna ya rohoni. Na ndio maana sisi tumepishana na viumbe wengine. Sio, unaelewa hapa? Unaelewa? Viumbe wengine hawana roho, ila wana nafsi, wana umbo, ila hawana nini? Hawana roho. Lakini mwanadamu pekee ndiye aliyeumbwa kwa namna ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna ya nini? Ya rohoni. Anasema Roho mwenyewe anashuhudia ndani yetu. Roho mwenyewe anashuhudia ndani yetu. Anashuhudia nini? Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Siku zote nyoka hawezi akazaa kuku, si ndio? Nyoka hawezi akazaa kuku, wala mbuzi akazaa ng'ombe. Kama kibinadamu iko hivyo, sisi tu watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Kwa namna ipi? Mwambie mwenzako kwa namna ya rohoni. Mwambie tena mwenzako kwa namna ya rohoni. Na ndio maana ukiharibu tu rohoni, maana yake umetengana na Mungu. Ukiharibu tu, Mungu tena hakuoni. Yaani umejiondoa kwenye formula ya kuona na Mungu. Muulize Adamu. Adamu alipokosea tu, Mungu anaenda anamwambia Adamu, uko wapi? Mbona sikuoni? Biblia inasema akajificha katika kichaka. Lakini Mungu anasema simuoni. Nini? Maana yake ameharibu. Bwana Yesu sasa. Tumeelewa watumishi wa Mungu. Na jambo jingine, asili ya roho ni mbinguni. Kuna watu mara nyingi sana huwa wanahisi yeye alipozaliwa ndo alianza kuishi. Si unaelewa? Nataka nikufundishe kitu kigumu kidogo. Yaani wengi wanaamini alipozaliwa ndipo alianza kufanyaje? Kuishi. Si unaelewa? Kwamba mimi nilipozaliwa nina miaka 7, nina hivi na hivi, hivi na hivi. Kama asili ni mbinguni, unaelewa? Asili yako wewe ni mbinguni. Maana yake haujaanza kuishi baada ya kuzaliwa duniani. Siku moja mtu mmoja alienda mbali sana, akasema kila mmoja Mungu alimjua kabla hajazaliwa na amemtuma duniani kwa kazi maalum. Ukisoma kwenye Biblia utamkuta Yohana Mbatizaji, Biblia inamtambua kama mtu mmoja aliyetoka mbinguni, aliyetumwa na Mungu. Maana yake si swala tu la kuzaliwa halafu ukakutana na Injili ukasema mimi hapa ndo nimeanza kuishi, lakini kila mmoja ametumwa kwa kazi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe kuzaliwa kwenye familia yako, si unaelewa?
Amina.
Ni kwamba umezaliwa lakini haujaanza, yani haujaanza na ule ukoo. Yaani haujaanza na nini? Na ule ukoo. Maana yake wewe ulikuwepo tu, lakini bado haukuwepo katika umbo la nini? La kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si unaelewa hapo?
Amen.
Mungu anatujua kabla hatujakuwepo. Maana yake tulikuwa mahala ambapo Mungu alitutuma kuja katika umbo la kibinadamu. Siku moja kuna mtu mmoja nikamchekesha, nikamwambia kwamba wewe wakati kabla hujazaliwa pengine ulimwambia Mungu nikienda duniani nitaenda kufanya maajabu. Umeelewa? Nikienda duniani nitaenda kufanyaje? Kufanya maajabu. Bwana mimi Mungu nitaenda kuhubiri sana. Unaelewa? Bwana mimi nitakuwa mhubiri sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli unafanya? Naomba muongeze mafuta. Jibu unalo mwenyewe. Lakini nataka nikwambie, hebu tuangalie kitabu cha Yeremia, tukutane na mtu mmoja ambaye yeye alihisi kuwa maisha ameanza baada ya kuzaliwa. Kitabu cha Yeremia. Angalia Yeremia 1 ule mstari wa 5. Yeremia 1 ule mstari wa 5 peke yake. Tuanze tuna mstari wa 4. Anasema neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yaani Mungu hakujui wewe baada tu ya kutungwa mimba. Anasema hata kabla haujatungwa mimba wewe nalikujua. Unaelewa? Yaani wewe kabla umbo la mwili wako huo udongo haujaanza kutengenezwa, Mungu anasema alifanyeje? Alikujua. Bwana Yesu sasa. Mungu anatujua kabla hatujazaliwa. Mungu anaelewa kabla. Maana yake ni nini? Maana yake toka tulikuwa tunaishi, lakini Mungu ametuleta katika dunia hii kwa ajili ya kazi maalum. Mwambie mwenzako, kwa ajili ya kazi maalum. Hayupo aliyezaliwa kwa bahati mbaya, hayupo. Kila aliyezaliwa ana kazi maalum ya kufanya duniani. Na ndio maana Mungu kabla hujawepo anakutengenezea vitu ambavyo vitakuja kukusaidia utakapokuwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ni roho. Hapa duniani umekuja na utarudi. Si unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa duniani umekuja na tunaita walokole. Hapa duniani tunafanyaje? Tunapita. Anayepita duniani ni nani? Ni mtu roho. Ila mwili ambao mwanzo wake ni hapa, na ulitoka mavumbini utarudi wapi? Lakini sisi ni roho, na duniani tunafanyaje? Tunapita. Kaa kama mpitaji. Siku moja nilikuwa najaribu kuangalia, nilikuwa nimetuma clip moja kwenye akaunti yangu ya YouTube, nasema kwamba tumekuja duniani kuishi kwa muda mfupi sana. Inatupasa tufanye vitu vya maana kwa huu muda mfupi, kwa sababu iko siku tutaenda kuhojiwa kwamba ulifanya nini, alafu ukakuta ulipokuwa duniani ulifanya vitu vya ajabu. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili usije ukakudanganya, mwili usije ukakushinda, mwili usije ukakupangia, wakati wenyewe mwili unaelewa maisha yake ni mafupi, lakini maisha yako ni yale ambayo hayana ukomo. Si unaelewa mwana wa Mungu? Yaani wewe huji kufa. Yaani kuna watu wanawazaga kufa. Yaani wewe huji kufa. Hata iweje, hata gari litapinduka watachoma na majivu, lakini wewe huji kufanyaje? Huji kufa. Ilivyo asili ya baba ndivyo ilivyo asili ya mwana. Kama baba hawezi kufa, maana yake na mwana hawezi kufanyeje? Hawezi kufa. Na ndio maana wakati Mungu anasema tufanye mtu kwa mfano wetu, akatawale samaki na wa baharini na ndege wa angani na vitu vyote, akasema akaandaa dunia kwa ajili ya kumpa yule mtu halisi. Kwa sababu gani aliandaa dunia? Kwa sababu siku zote mwana ni lazima halisi. Sasa Mungu hafi. Akasema huyu mwana anayemtengeneza mimi Mungu sifi, nifanyeje ili aje halisi iliyo haki ya mwana? Anasema kwamba akatengeneza dunia ili uwe ulisi moja kwa moja. Sisi tunaelewa hapo katika Bwana. Bwana Yesu sema. Na kisha kulisi uzima wa nini? Uzima wa milele. Kwa sababu gani? Tunalisi cha nani? Tunalisi cha Baba. Bwana Yesu sema. Watakatifu, Bwana Yesu sema. Kwa taarifa yako, ulimwengu wa roho wote tunafanana. Hakuna mweupe, hakuna mweusi, hakuna mfupi, hakuna mrefu, Hakuna mnene, wote tuna sura moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwambie mwenzako usinilingishie kauzuri kako. Ni muda tu. Yaani Biblia inasema ni kufunga na kufungua tutafanana na. Umeelewa? Funga na kufungua, mwana wa Adamu atakapokuja tutabadilishwa na tutafanana naye. Hapo hakuna cha kutulingishia urefu. Siku moja niliwaambia watu wengi hapo tunatamani kwenda kumuona Ibrahimu. Tunaenda kumuona Ibrahimu mbinguni, lile lizee lile. Na bahati mbaya wazungu wameharibu akili zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mzungu ameharibu sana akili zetu. Tukiangalia Ibrahimu wa kwenye video, lile ni baba lenye ndevu, si ndivyo? Limekaa pale. Alafu kanatafuta kadhatayo fulani, ka mtu fulani kavivu kavivu, ndio kamekaa kifuani kwa nani? Kwa Ibrahimu. Sasa Ibrahimu linahojiana na yule tajiri, linahojiana naye aliyeponda hapa. Sasa utakapofika mbinguni, hebu simama kidogo, simama. Simama tu. Unaambia huyo hapo Ibrahimu kakijana ka hivyo. Sio utasemaje tena? Tunamtaka yule tunayemwonaga duniani, ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hakuna kuzeeka, hakuna cha uzee. Na ndio maana hata roho yako haiwezi ikazeeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Miili ndiyo inayozeeka, unaweza kukataa. Miili ndiyo inayozeeka. Kuna saa fulani inapaswa tuwafundishe basi na vitu vya mbinguni. Usifike mbinguni ukaanza kuwa mshamba. Ukawa unajiangalia unasema hivi mimi ndo huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni roho. Wewe si katika mwili, wewe ni roho katika roho. Na ndio maana tumeangalia kitabu cha Yeremia 1 mstari ule wa 5, ngoja nisome hapo kidogo hapo. Anasema hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Maana yake kabla Mungu alikuweka kuwa mtumishi wake, kabla alikujua na alikutakasa, kabla wokovu unaouona leo Mungu aliupigia mahesabu mapema. Kuna wakati fulani Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaanza ukaona ndio umeanza kuishi, lakini nataka nikwambie Mungu anasema alikujua, aliyajua maisha yako, alikutambua mapema, alikutakasa ukiwa tumboni mwa mama, alikuelewa. Si kwamba Mungu imemshtukiza, yaani kwa hivi tumezaliwa na Yakobo, yaani Mungu angekuwaza hivyo tu. Maana yake alikujua, alipoona akakuweka, akakupa kazi maalum, na ndio maana leo umeokoka huko mahali hapa. Nataka nikwambie hujachelewa. Hebu mtumikie Mungu kwa viwango vikubwa. Mwili usije ukaruhusu kukudanganya. Biblia inasema mwili siku zote unapingana na roho. Hamwezi kuyafanya mnayotaka kwa sababu ya mwili. Mwili, roho hii radhi, ila roho, ila mwili ni dhaifu. Maana yake hebu jitahidi ndani yako kuenenda katika roho. Anasema hutakuja kamwe kutimiza tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia zipo baadhi ya sifa za roho. Sifa mojawapo nitagusa tu kidogo ya roho. Sifa mojawapo, roho wa mtu hawezi kufa, au roho ya mtu haiwezi kufa. Nimetangulia kusema sifa mojawapo, roho ya mtu haiwezi kufa. Mwili unaweza ukafa, mwili unaweza ukafa. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 28. 10:28. Leo tunazungumzia roho, umeelewa? Sio moyo, roho. Kuna mtu anaweza akawaza mchungaji anaongea mada ya moyo. Moyo ni nafsi, yaani somo la nafsi limebeba upana pia na lenyewe kwa maana yake. Tuangalie kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 28.
Biblia inasema msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Umeelewa? Neno roho pale ni ile ndogo. Afadhali muogope yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Kwamba wewe hakuna mtu anaweza akakuua. Na hii siri ndio walikuwa nao mitume. Yaani mitume kwa nini walikuwa hawaogopi kifo? Kwa sababu walikuwa wanaamini hakuna kifo. Ndio maana kuna mahala Paulo anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kwa nini anaingiza neno kufa ni faida? Kwa sababu anaona kitendo cha kifo kinampeleka yeye kwenda hatua ya baraka yake. Sio, unaelewa? Bwana Yesu sasa. Mitume siri waliokuwa nayo, walikuwa watu wanaojua wao ni roho, hawawezi wakauliwa na upanga. Yaani upanga utahangaika kuua mwili, lakini sio kuua nini? Kuua roho. Bwana Yesu sasa. Na kwa mtu aliyeokoka hakuna kifo. Ni jambo gumu sana. Tunaanza kusema kuna mchungaji anasema walokole hawafagi. Hawafagi. Unafikiri mlokole anafaga? Ingekuwa wanakufaga tungekuwa tunakesha kwa mlokole tunasifu. Tunasifu nini amekufa? Tunasema shujaa ameenda kwa Baba. Mpaka wenyewe wanasema ametangulia mbele ya haki. Nani ametangulia mbele ya haki wakati yumo kwenye jeneza? Mbona wanasemaga ametangulia mbele ya haki? Bwana Yesu sasa. Unajua hata wana wa upande wa pili wanajua halafu wanajitoa. Unaelewa? Wanajua halafu wanafanyaje? Katangulia mbele ya haki. Hem, tubebe mwili wa nani? Wa marehemu. Kuna wakati fulani, wakati nilikuwa namuuguza yule mchungaji, nilikuwa natuma message, mtumishi wa Mungu anaendelea, ana hali mbaya, naomba mchango kwa wachungaji mkoa wa Mwanza, nini, mtumishi wa Mungu hali yake sio nzuri. Umeelewa? Alipokufa message zikabadilika, nikaanza kutuma mwili wa marehemu utasafirishwa Jumapili jioni. Yaani tena sio kwamba marehemu, mwili wa nani? Wa marehemu. Nikabadilisha, tunabadilisha kwa sababu marehemu mwenyewe ameondoka, ameacha nini? Ameacha mwili. Na huyo marehemu ndiye ambaye tunayemzungumzia sasa, kwamba huyo kabla hajaondoka kwenye mwili huu ndo wewe, yani unavyojijua hivyo ndo wewe, kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitakachokuja kuitwa marehemu ni mwili, ila sio nani? Sio mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mitume kilichokuwa kinawapa jeuri ilikuwa ni hiyo, kwamba hawawezi kufa hata kama utampiga. Yaani mitume hata kama utawatangazia ukitoka kuhubiri injili unakufa. Unajua hapa Tanzania siku zote waga nawaambia tu hatuna majaribio. Majaribio yetu ni madogo madogo sana. Kuna mtu anaambiwa, oh, ukiendelea kusali na kuacha. Sasa anasema, niendelee kusali mume wangu aniache. Aniache kabisa bebi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aniache. Na kuacha kabisa. Maana mtu mmoja nikamkuta nyoka anasema, mimi nilipotaka kuoa nilikuwa ninatafuta mtu ambaye hasali. Kwani ambao wanasali nilikuwa siwaoni. Nikakuoa wewe. Alafu sasa hivi unajifanya na wewe umeokoka. Sikutaki kuanzia sasa. Nikamwambia wewe, mimi yani wewe, mimi na wewe tunaishi muda mfupi sana. Lakini mimi na Yesu tutaishi milele.
Amen.
Siwezi niachane na Yesu eti kwa sababu niambatane na wewe ninakufu na niziku na mke mwingine. Wa!
Amen.
Akamwambia siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale andiko linasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu Baba ulio ndani ya Kristo Yesu? Ni kifo, magonjwa, kipigo, maumivu, huzuni. Paulo anasema hakipo cha kunitenga na upendo wa Mungu Baba ulio katika Kristo Yesu. Anasema hakipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule dada mwanaume akamwambia sawa, kama umeamua.
Kumpenda Yesu. Na nikiangalia, unajua mtu anavaa imani mpaka unaogopa anayekusimulia kwake. Amepanga nyumba juu analipa milioni 6 kwa mwezi, wana gari la kudereva, wana duka kubwa mjini kati, kubwa la jumla, pale Liberty pale kubwa la nguo kali kali kabisa, eh. Halafu anasema kwa sababu ameamua kunikataa kwa ulokole, naamua kwenda kutafuta chumba cha single niende nikapange pale, yeye mwenyewe atajua atafanya nini, lakini kama Mungu atapenda kumwokoa atanifuata. Yule dada ananipigia simu anasema, niko kwenye chumba nimepanga, sina hata sofa ndani, lakini namwamini Mungu atanisaidia. Upendo wa Yesu ni mkuu sana, siwezi nikaachana na nani? Na Yesu. Hebu fikiri wewe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje? Mwingine tu kanisa likiwa mbali, ningesali, ila sema kanisa liko mbali, huko nilikohamia ni mbali sana, ila ningesali, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni roho. Wewe ni nani? Vitu vya duniani visisababishie roho yako kupata hasara. Vitu vya duniani visisababishie roho yako kupata nini? Hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu kwa macho ya nyama ni kama vile amekosea sana, lakini mbinguni tutamkuta. Biblia inasema itakusaidia nini kupata ulimwengu wote halafu ukapata hasara ya nini? Ya nafsi yako. Hatujafika eneo la nafsi au uhai wako ukapata hasara, itakusaidia nini? Ukaendesha magari, ukaishi maisha ya kifahari, ukalikataa jina la Yesu, halafu ukaja ukajikuta ulichofanya ni kitu hopeless,
Yaani ni kitu ambacho hakipo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna faida. Sogea mbele kidogo. Mungu akitaka kumtafuta mtu, unaweza ukaandika, naenda kielimu zaidi taratibu taratibu. La sihubiri kiinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sichochei mara saba, hapana. Twende tu taratibu utaelewa. Mungu akitaka kumtafuta mtu, huwa anamtafuta yule wa ndani. Si unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akikutafuta wewe au akitaka kukutafuta wewe, anakutafuta wewe yule wa wapi? Yule wa ndani. Hatafuti yule wa nje, anatafuta yule wa wapi? Yule wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuta yule wa ndani. Naomba tuende haraka haraka. Kitabu cha Yohana 4 ule mstari wa 22 hadi 24. Yohana 4 22 24. Twende haraka haraka. Yohana 4 22 24. Mungu akitaka kumtafuta mtu huwa hahangaiki na mtu wa nje.